Kuweza kuingia hapa. Tuhakikishe kwamba tugombanie tu 40,000 kwenda kuingia uwanjani, ili uwanja ile tulizoruhusiwa basi tuweze tukaijaza, ili na timu pinzani vile vile ajue kwamba hao wote timu ya taifa inakuwa backed na Watanzania wote. Manake inshallah Mungu akijalia tukifuzu, basi hata yule Mtanzania ambaye yuko Marekani, yuko Australia, yuko Uingereza atakuwa anajisikia fahari kwamba timu yake imeweza kucheza kombe la dunia. Kwa hili ni siku ya kazi, basi naomba kwenye kampuni au watu binafsi ambayo wana wafanyakazi wawaruhusu waende kuishangilia, sio tu wawaruhusu, wawakatie. Iwe labda kama ni zawadi ya Christmas anapatia mfanyakazi wake, kwa maana Christmas yako ni hii, nenda ukashangilie. Kama ajiponza wenyewe. Akicheza vizuri mchezaji wa Yanga, basi upande wa Yanga ndio wanashangilia, upande wa Simba wanakaa kimya. Hii sio Simba na Yanga, hii ni timu ya taifa. Kila mtu ana wajibu wake wa kuisaidia timu ya taifa. Kwa hiyo naomba sana tuachane haya mambo ya tabaka tabaka, kusema bana huyu mchezaji nani, tuingie na sauti moja. Kuwa na tabaka, kampuni yetu imenunua jezi ya milioni 20, jezi 2,000 ambayo tutawakabidhi TFF kesho, kesho kutwa. Hizo ni kwa ajili ya vijana, hasa watoto wa shule, ili waingie watoto 2,000 uwanjani, na wao kazi yao itakuwa kushangilia, hawatafuti huyu mchezaji wa Simba, huyu mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo tunasema kwamba kutakuwa na faida mbili. Kwanza, tutaweza kuhamasisha wachezaji wetu. Ya pili, tunawafundisha vijana wetu kwamba utaifa ndio kwanza. Klabu siku zijazo hawa vijana wataingia na morali kwamba anataka siku moja na yeye acheze, ili ajisikie kwamba akicheza kutakuwa na watu siku zile, labda hiyo COVID hakuna, labda watu 60,000 watakuwa wanaangalia uwanjani, lakini watu labda milioni 6 au 10. Nyewe watu wa TV mnajua idadi ya watu ambao wanaangalia. Kwa hiyo labda milioni 10 watakuwa wanaangalia na watakuwa wanafurahi.